Mwanamke ukishaolewa, unatakiwa kuwa makini sana na ushauri ambao watu wanakupatia wewe. Kumbuka, watu wanaokupatia wewe ushauri wako nje ya maisha yako. Wewe ndio uko ndani ya maisha yako. Wewe ndio umeolewa na huyo mwanaume, wewe ndio unajua kwa nini kitu fulani hakifanyiki kwenye maisha yenu, wewe ndio unayejua hali halisi ya mumeo, wewe ndio unayejua mipango na mikakati yote. Yaani wewe kiujumla na mume wako ndio watu mnaojuana zaidi. Usipokuwa makini, usipokuwa mtu wa kuchuja ushauri unaopewa na watu, utajikuta unavunja ndoa yako kwa mambo ya kijinga. Baadhi ya wanawake walijikuta kwenye hali hii kwa sababu walishindwa kutofautisha kwamba mtu anaweza akakupa ushauri ni kweli na kitu anachoongea kikawa ni kweli, lakini pengine hali ya maisha yako hairuhusu. Pengine kuna kitu fulani hakifanyiki kwenye maisha yako kwa sababu kuna sababu. Pengine kuna kitu fulani hakifanyiki kwenye maisha yako kwa sababu wewe na mume wako mna mipango na mikakati tofauti. Watu hatufanani. Tunapoanzisha familia zetu, kila watu wanakuwaga na kipaumbele chao. Kuna baadhi ya wanawake walikuja kuharibiwa miji yao na familia zao. Mama yako, dada yako, kaka zako ndo waliosababisha uvunje ndoa. Kuna mwanaume hapa analia, mama mkwe wake ndo aliyevunja ndoa yake, dada wa mke wake ndo aliyevunja ndoa yake, kaka wa mke wake ndo aliyevunja ndoa yake. Ana maumivu, anashindwa cha kusema, atafanya nini? Unajikuta wewe mwanaume ulikuwa na maisha magumu, unamwambia mke wako, mke wangu, mimi maisha yangu sasa hivi unayaona, sina mtaji wa kugawa kwamba nikufungulie biashara, sina chochote. Kwa hiyo mke wangu tulia, mimi nitakapokaa vizuri nitakufungulia biashara. Lakini mke wako alipokuwa akisikia tu huko, nani ufanyage kazi, yani usiwe unakaa tu ukajiachia, yani angalia sisi ndugu zako, yani angalia hiki. Hivi ndio vitu ambavyo wanawake vinasababisha tunasambaratisha ndoa zetu. Mimi nimekukumbusha tu, watu wanaokupa ushauri wako nje ya maisha yenu. Wewe ndio unayejua hali halisi ya maisha yenu. Na wakati mwingine sio kwa sababu mume hataki kukufungulia biashara, labda kwa sababu hana pesa. Pengine yeye anawekeza kwenye kitu kikubwa zaidi, kwamba mke wangu nataka nikifungua biashara kiwe ni kitu kikubwa kwetu. Hataki uanze kustruggle, hataki. Ndugu zako wanakulazimisha uanze kustruggle, lakini mume wako hataki. Anakuhudumia, anakupa kila kitu, anakuambia mke wangu tulia, biashara au kazi utafanya tu, subiri mimi mume wako nijipange, nataka nikufungulie biashara nzuri mke wangu, nataka nikutafutie kazi nzuri, tulia. Unajikuta ndugu zako wanakuchanganya akili, unaanza kuchanganyikiwa. Sisi ndugu zako wote tunafanya kazi, angalia wifi yako anafanya kazi, angalia nani yako anafanya kazi, angalia dada zako wote wanafanya kazi, wewe unakaa tu. Unaanza kuisumbua ndoa yako, wakati wewe ndio unayejua hali halisi. Ndio maana mimi nakwambia tu kweli, katika kitu kitavuruga ndoa yako kwa namna kubwa ni maneno ya watu. Watu, yani ukikaribisha tu watu kuingiza ushauri kwenye maisha yako utateseka. Na wanaume wengi sana wana struggle na hivi vitu. Wake zao wamekuwa ni watu ambao wanabeba maneno ya watu kuyaleta kwenye familia. Mtu unakuta unakaa vizuri, unaongea na mke wako, mke wangu, sasa hivi unajua mume wako nina ujenzi. Pesa nyingi sasa hivi napeleka kwenye ujenzi. Unajua nina 1 2 3, mke nifungulie biashara, nifungulie biashara, nifungulie biashara. Mke wangu, ina maana we huoni? Huoni kama mimi mwenzako sasa hivi niko kwenye vipengele vya kujenga? Siwezi kushika mambo mawili kwa mara moja. Wanawake, wakati mwingine mnawapitisha waume zenu kwenye vipindi vigumu kwa sababu ya ushauri. Mtu akikwambia kitu unakibeba, hutaki kuchuja, hutaki kuangalia maisha yako. Kumbuka mtu anayekupa ushauri yuko nje, hajui hali halisi ya maisha yako, hajui mipango na mikakati iliyopo kwenye maisha yako, hajui vitu ambavyo wewe na mume wako mmevipa kipaumbele kwenye maisha yenu. Wewe ridhika na yale maisha unayoishi wewe na mume wako, mikakati mnayopangiana wewe na mume wako ndio muhimu. Mtu mwingine hapo ni mgeni, atakuja kutoa ushauri kwa namna anavyoona yeye. Ni kweli, mimi sijakataa, pengine wakati mwingine kitu anachokupa ushauri ni kizuri, lakini jaribu kuangalia mume wako na yeye ana mchango gani? Yaani kwa nini mume wako hiki kitu hakifanyiki? Ndio watu wanakushauri, lakini mume wako anasemeje? Na kuna wengine mnajua hali halisi. Mume wako mtaji wake tu ana struggle, na yeye anataka ajijenge kwanza kabla hajaanza kumega mtaji. Ukae ukijua mwanaume ndio kiongozi wa familia, yeye ndio mbeba maono, anatakiwa kujijenga yeye kwanza kabla hajakuwezesha wewe. Na mwingine anakaa chini anakuambia mke wangu 1 2 3, unavyorudi unarudi na lingine. Kuna wanaume sasa hivi hawapendi wake zao hata waende kwa mama zao. Mke akishatoka tu nyumbani akaenda kwa mama yake, akirudi anarudi na akili mpya. Mke akishatoka akaenda kwa dada yake, akirudi anarudi na akili mpya. Mke akishanyanyuka akaenda kwa kaka yake, akirudi sio yule. Anaanzisha mada ambazo hazipo kwenye maisha yake.
Sisi wanawake kitu kinachotuangusha sana ni sisi hatuconcentrate kuelewa maisha yetu yanataka nini. Yaani sisi hatunaga ile hali ya kujitegemea kiakili. Wanaume hawa nao wana ndugu zao, wana mama zao, wana baba zao, wana kaka zao, wana dada zao kama sisi. Lakini mara nyingi ana focus kuangalia maisha yake, mimi maisha yangu yanataka nini? Anafanya kitu kwa mipango. Kitu kinachofanya wanawake wengi tunashindana na waume zetu, sisi hatuna mipango. Yaani sisi tunafikiriaga tu ukishapata wazo ghafla unaweka pesa pale pa, lakini mwanaume anaenda anafanya vitu kwa mipangilio. Mume anaweka kitu kwa nafasi kwa sababu anatakiwa kulinda pia uchumi wa familia. Wewe ndugu zako anakupamba tu, fungua biashara, hakikisha unafanya kazi, usikae nyumbani, usifanye hivi. Unaanza kuleta fujo kwenye familia yako. Pengine mume wako alishakwambia, mke wangu, mimi sitaki ufanye biashara kwa sasa hivi, nataka utulie. Mimi nikishapata mtaji mkubwa nataka nikufungulie biashara kubwa ambayo itakuwa inafanya nini? Inaleta maendeleo kwenye familia. Mimi sitaki wewe unaenda tu kazini kuongea. Unajua hii ndiyo sababu baadhi ya wanaume waliwafungulia wake zao kazi za kwenda kuongea. Sijui kama unanielewa. Kuna zile kazi mtu anaenda anafunga, anafungua, anafunga, anafungua. Swala tu alitaka kumridhisha mke naye aone yuko kazini. Lakini ukitulia kama mume wako tu, wewe na yeye mpango upo, we tulia. Tulia, usiwe na haraka. Watu walioko nje wanaharakisha mchakato, lakini kwenye maisha mume naye ana principles zake. Kuna vitu ambavyo yeye anavipangilia. Mwanaume naye ana mikakati, sio kwamba ni mjinga. Kwa hiyo anapanga mikakati yake kwamba nikifanya hiki nakuja kufanya hiki nakuja kufanya kile. Sio lazima watu mfanane spidi ya ufanyaji wa vitu fulani kwenye maisha. Sio lazima dada zako akifanya kazi na wewe uanze kufanya kazi. Sio kwa vile dada zako ana biashara na wewe uanze kufanya biashara. Wengine mnajikuta mnaanza kufanya biashara ambazo hazina faida yoyote. Wanaume zenu unakuta anakupenda tu mume wako kwamba tulia mke wangu, mimi kazi nitafanya nini? Nitakufungulia kama ni biashara, lakini nataka nikufungulie biashara nzuri ambayo utaenda kazini ukafanye kazi. Lakini wewe ndugu zako huku ukikaa nao, kwani unamuelewa mume wako? Na kuna baadhi walivuka mpaka mipaka. Ndugu zako walikufungulia biashara, ndugu zako walikutafutia kazi. Kuna watu mlikimbiaga hadi ndoa mkaacha na watoto kwa waume zenu, mlikimbia mkaenda kufanya kazi. Kuna watu familia zenu zilivunjika kwa sababu ya maneno ya ndugu zenu. Mama yako alikushauri vibaya, ukakurupuka ukavunja ndoa yako. Na kuna mwingine mpaka leo mwanaume wako ana wakati mgumu kukubembeleza, kukukalisha chini, mke wangu nielewe, mambo yako 1 2 3, hutaki kusikia. Mama yako kwa vile ana trauma alimuona dada yako amepitia kitu fulani, ulimuona dada yako? Si uliona hata wewe? Si uliona? Wanakukomalia kukupa ushauri, lakini maisha ya ndani kwako wewe ndio unayeyajua dada yangu. Wewe ndio unayejua hali ya mume wako. Wewe ndio unayejua mume wako ana mipango gani. Kwa nini mume wangu hafanyi hiki? Wewe ndio unayeelewa. Mimi naomba niwaambie tu kweli. Ni kweli kuna wakati utalazimika kufanya maamuzi magumu ikiwa mwanaume wako hawajibiki kwenye familia. Yaani unamuona kabisa huyu hana future yoyote. Kuna watu mna wanaume kabisa wanaonekana future hakuna. Mume ni mlevi tu, mume hakuna chochote anachokifanya. Hapo mimi naweza nikasema unaweza ukawa free kuamua kufanya chochote kwa sababu unajisaidia wewe na watoto. Kwa sababu umeshaona huyu mwanaume sio mbeba maono tena, ni mvuruga maono. Kama mtu yeye pesa zake ni kunywa tu na kuwaza wanawake, basi huyo ni mvuruga maono, huwezi ukawekeza hapo. Lakini kama mwanaume wako unamuona kabisa anafanya vitu step by step na unamuona anafanya vitu, tulia, acha haraka. Mume wako hawezi kufanya mambo mawili kwa wakati mmoja. Hawezi kujenga na hapo hapo atoe pesa za kukufungulia wewe biashara ghafla. Kujenga tu kunatikisa uchumi wake. Mwache ajijenge kwanza, afanye kitu kimoja kimoja. Hapo penyewe unalalamika kufungulia biashara, nyumba haijaisha, nyumba hamjachapia, nyumba haina vioo, nyumba haina milango, nyumba hata ndani haijachapiwa ina vumbi, nyumba haina chochote. Mwanaume anataka ajipe muda, apendezeshe nyumba, amalize. Wanaume wengi hawapendi vipengele. Yaani atoe tena pesa hiyo, si bora amalizie nyumba ajikomboe aanze kukufikiria wewe. Kwa sababu biashara ni kitu ambacho hakina haraka. Nyumba yenu lazima ipendezeshe, ni mahali ambapo mnalala kila siku. Mwanaume wako wakati mwingine anataka afocus kumaliza kitu kimoja aje kwenye kitu kingine. Wanaume hawapendi kubebanisha mambo, yani anagawanya hela inaenda huku, hela inaenda huku. Ndio maana sisi wanawake tunafilisikaga. Sisi ndio maana hatuwezagi kuendesha maisha. Hata kama mwanaume akakuachia pesa kadhaa hapa, utajikuta umesambaratisha kwa vitu vya kijinga, kwa sababu sisi tunakurupuka, hatuna principle, hatupangilii mambo. Yaani sisi tunaendaenda tu.
Ukishaona akili imekutuma huku unafungua, akili imekutuma huku unaenda. Mimi mfano mimi nikijiangalia tu akili yangu, kuna wakati namwambiaga hata mume wangu kwamba yani mimi ingelikuwa mimi labda ndo nina mtaji wa kufungua biashara, sasa hivi sina hata sifuri. Kwa sababu kwanza mimi nakataga tamaa haraka, yani nikienda kazini nione sijauza sijui siku mbili tatu naona hey, kazi hailipi. Yaani naona kabisa hapana, nifungue biashara nyingine. Kwa hiyo mimi nahisi ningekuwa ni mtu wa kutangatanga sana kwenye biashara. Lakini wanaume zetu hawa huwa wanasababisha kutupa utulivu. Kuna wakati mimi ndo nakuwaga namuaminia sana mume wangu, ndio maana nasemaga mume wangu, mimi najua wewe ukifikiriaga kitu, yani wewe unakuwaga na maono, ukifikiria kitu unafikiria kitu kizuri, una subira. Wanaume wengi wana subira, ndio maana kwenye maisha yao wanafanikiwaga. Sisi wanawake tunapotezaga kwa sababu tunakosa subira, hatuna ule ukomavu wa kiakili, kufanya vitu taratibu, kuwa na subira hatuna. Kuwa makini, watu wanaokupa ushauri kwenye maisha yako wanakushauri nini kuhusu maisha yako? Maisha ni ya kwako mwenyewe, ndoa ni ya kwako mwenyewe, mume ni wako mwenyewe, wewe ndo unayejua uhalisia wa maisha yenu. Watu wataongea tu kwa mtazamo wao, fanya hiki, fanya kile, lakini mwisho wa siku swali ni je, wewe maisha yako unayafahamu vipi? Mume wako unamfahamu vipi? Je, mume wako ana hali gani? Uchumi wa familia yenu ukoje? Wewe ndo unayejua. Mna mipango gani? Mna mikakati gani? Hawa watu wengine unaoruhusu waje wavuruge kichwa chako, ni shauri yako wewe mwenyewe unaamua tu. Lakini mume wako yuko tu vizuri, kama anafanya maendeleo, sio mlevi kwamba pesa ananywea. Unamuona kabisa anafanya hiki, anafanya kile, na unaona anafanya maendeleo. Amekwambia mke wangu, vuta subra, vuta subra. Acha hao watu wasikushauri kwenye maisha yako kwenye kila kitu. Wewe ukishaolewa ukaenda kuanzisha maisha yako mengine, maana yake wewe unatakiwa kusikilizana na mume wako zaidi. Kama tu umepata mwanaume sahihi, unamuona kabisa huyu ana maono, anaweza kutupeleka sehemu fulani, tunatoka hapa kwenda hapa, hata kama ni taratibu, lakini naona ana juhudi za kupambania maisha yetu. Tulia, acha kiherehere. Hao ndugu zako na wao wanaongea tu kwa sababu wao ndo wanaoamua kuongea, lakini mwisho wa siku maisha ni ya kwako wewe. Wewe ndo unayejua hali ya mume wako, wewe ndo unayejua kwa nini kitu fulani kiko namna fulani. Yaani wewe ndo unayejua kila kitu. Kwa nini hiki hakifanyiki kwa wakati huu? Mume wangu sasa hivi ana mikakati gani? Mume wangu sasa hivi ana mipango gani? Mume wangu sasa hivi anafanya nini? Ukiwa mzembe wewe, hutokaa kwenye ndoa yoyote, na kuhakikishia. Na kuhakikishia kila mwanaume ana principle, ana mipango. Yaani wanaume wengi sana wana mipango, ndio maana unaona Mungu hakuwa mjinga kuwapa wao wabebe maono. Hawanaga haraka, wana subra. Ndio maana mwanaume anapostiki kwenye kitu kimoja anapenda akili yake yote iconcentrate hapa, nimalizane na hiki kipengele, nihamiage kwenye kingine. Wanaume walio wengi wanapenda hivyo. Wanaume walio wengi hawapendi kila siku akae anawaza kitu kimoja. Ndio maana akipata nafasi anaamua mimi sasa hivi nanunua kiwanja, nanunua kiwanja. Na ndio maana mwanaume wakati mwingine ananunua kiwanja na pesa ya kujengea sio kwamba hana, anayo, lakini ananunua kiwanja anajipa time, kwa sababu anaenda taratibu, anafikiria kwamba sasa sio kwa sababu nimepata pesa yote nikaiteketeza. No, anajipa time. Ananunua kiwanja, anapumzika. Anafyatua, anapumzika. Anasimamisha nyumba inafika juu, anapumzika. Anafunika, anafanya nini? Hivyo wanaume wanaenda taratibu. Na kama maisha yanaruhusu kufanya vitu vingi kwa wakati mmoja, basi yawe maisha yanaruhusu. Wengine mnajua maisha yenu ndio hayo, wanaume zenu mpaka watafute ndio waendeleze vitu fulani. Kwa hiyo unakuta ni mpambanaji tu mzuri. Kinachokufanya wewe unamsumbua mume wako kwa sababu ya ndugu zako ni nini? Mnawapa tu uchovu hao wanaume, wanateseka. Kila siku ana kazi ya kujielezea. Kila siku ukienda kwa mama yako wewe unarudi na mada ngeni. Ukienda kwa dada zako unarudi kujadili vitu vile vile mlivyojadili mkamaliza na mume wako. Ukikutana na kaka zako ndio kabisa umuelewi mume wako. Mume wako kila siku anaelezea mke wangu, mbona tunaongea kila siku? Inafikaga mahali wanaume wengine wanachoka, bwana basi mimi siwezi kukutimizia hicho unachotaka. Tafuta mwanaume unayeona anaweza akakutimizia. Mimi mume wangu namwambia kwa lengo zuri tu la kujenga mafanikio yetu, ananijibu eti nitafute mwanaume nayeona ataweza. Wakati mwingine mtu unachoka kila siku kujielezea kitu kile kile. Mwanaume naye anachoka. Wanawake mkiolewa, kumbukeni kutumia akili zenu. Mmeshatoka mikononi mwa ndugu zenu na nyinyi mnapaswa kuangalia maisha yenu kwa macho yenu mawili. Wewe ndo unayejua nini kinaendelea kwenye maisha yako. Usiwe kama mjinga. Usiwe kama hauna akili timamu, akili zako zinafanya kazi. Maisha yako wewe ndo unayeyajua kuliko mtu mwingine. Mume wako wewe ndo unayemfahamu kuliko mtu mwingine. Na unajua sasa hivi tunafanya nini kwenye maisha yetu? Kwa nini hiki hakifanyiki? Nyinyi mna mipangilio yenu na wale wanaokupa ushauri wana mipangilio yao kwenye maisha yao. Ndiyo, yule ni mama yako mzazi, lakini na yeye akae akijua kwamba unapoolewa unaingia kwenye mipangilio ya mtu, mwanaume ambaye na yeye ana Ana principles zake na yeye anajua anachokifanya. Msiwafanye wao wanaume zenu kuwa kama wajinga, ni kama hawafikirii, na wao wanawaza. Ndugu zako wakakwambia mme akifa huyo shauri yako, unachanganyikiwa. Ukifa wewe ukamwacha mme itakuweje? Kuweni makini na vitu ambavyo mnapokea ushauri. Watu wengi wanashauri kupitia, yani wanashauri wanachoona wao, lakini uhalisia wa maisha yetu tunaujua sisi. Sijui kama mnanielewa. Watu watakushauri wanavyoona wao, uhalisia wa maisha yako unao wewe. Uhalisia wa maisha yenu anao mme wako. Yeye ndo anayejua nini kinaendelea kwenye maisha yenu. Kwa nini iko hivi? Kwa nini vitu fulani havifanyiki? Mimi nawaambia tu kweli, baadhi ya wanawake, kumbukeni kutumia akili zenu mnapoolewa. Ndio maana unaambiwa wewe na mume wako mnaenda kuwa mwili mmoja, msikilizane. Usianze kukaribisha watu wengine kwenye ndoa yako, aanze kukuzomea zomea, oh, akufungulie biashara, akufanyie nini. Hapana. Wewe una maisha yako na mume wako. Mwisho wa siku wao wanaongea, wako nje ya maisha yenu, hawajui chochote kuhusu maisha yako. Wao wanawaona tu kwa nje, hawajui mna mipango gani, hawajui hali ya uchumi ya mume wako. Watu wakushauri na ubebe ushauri. Ikiwa unaona mwanaume wako sio mbeba maono, ni mvuruga maono, huoni anakokupeleka, uko sahihi. Hatuwezi tukasema ukae tu hapo unamsikiliza mwanaume ambaye unaona kabisa anaipeleka familia porini, tutakuwa waongo. Kama mwanaume ni mlevi tu anawaza pombe na wanawake, hatuwezi kukushauri kweli ukae, kweli inatakiwa usimame, ujipambanie. Kama umeshaona mwanaume huyu hana maono, tumia maono yako, kwa sababu tayari yeye huwezi ukamtegemea. Lakini kwa hawa ambao wamesimama tu wako vizuri, kama akina baba wana perform, wanafanya kila kitu, maendeleo unayaona, tulia. Acheni kuwa confuse hao wanaume, mnawachanganya, mnawafanya wajisikie vibaya. Mtu anapambana kwa ajili ya familia yenu wote, wewe uko busy unang'ang'ania mambo yako tu yatimie, mambo yako tu yatimie. Ni vitu vya ovyo sana. Mwanamke, ukishaolewa kumbuka kwamba maisha mnayoenda kuishi ni ya wewe na huyo mume wako, na wewe na mume wako ndio mnaojua vizuri hali halisi ya maisha yenu. Watu wengine watakushauri kutokana na wanavyoona, lakini mwisho wa siku uhalisia wa maisha yako wewe unabaki kuwa kwako wewe na mume wako. Nyinyi ndio mnaojua nini kinaendelea kwenye maisha yenu. Watu wengine watatoa tu ushauri kulingana na mtazamo wao. Kwa hiyo kuwa makini.